Jamani, mnatuonaje? Mpaka tuongee nini sasa ili mjue kama mnatukera? Hebu oneni aibu. Profesa, niwaombe tufike mwisho.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Charles Fabian. Mbunge wa jimbo la Geita Vijijini Joseph Kasheku Msukuma ameonyeshwa kutokuridhishwa na kasi ndogo ya ukarabati wa uwanja wa ndege wa Mwanza, akisema mradi huo umekuwa kusuasua kwa zaidi ya miaka 15 bila kufikia hatua ya kukamilika. Akichangia mjadala wa mpango elekezi wa maendeleo ya muda mrefu wa 2026 hadi 27 na 2050 hadi 2051, mpango wa nne wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2026-27 hadi 2030 2031, pamoja na mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2026-27 bungeni jijini Dodoma, Msukuma amesema licha ya mipango na ahadi nyingi za serikali, utekelezaji wake umekuwa hafifu hasa katika miradi mikubwa ya kimkakati. Amesema ujenzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza ni mfano wa wazi wa mipango mizuri isiyoambatana na utekelezaji, akieleza kuwa hatua za mara kwa mara za kung'oa mabati bila mkandarasi kuonekana zinaashiria ukosefu wa uwajibikaji na umakini katika kusimamia miradi ya maendeleo. Msukuma ameeleza kuwa hali hiyo inaendelea kuwakera wananchi wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla, hasa ikizingatiwa kuwa viwanja vingine vya ndege kama Arusha na Musoma vimekamilika na kuonekana ni vya kisasa licha ya kuwa ni miji midogo ikilinganishwa na Mwanza.
Kwa kweli tufike mwisho. Hebu oneni aibu. Mimi nimekuja hapa mwaka wa 15. Kulikuwa na wabunge na wabunge na wabunge. Tunazungumza Mwanza International Airport. Kwani hamuoni aibu? Yaani kila mwaka mnatuambia tuna karabati. Profesa Mbarawa yuko hapa alinialika kwenda kutia saini, tukazungusha na mabati, tukafanya na sherehe, tukapiga na ving'ora. Sasa hivi mmeng'oa tena na mabati na mkandarasi hayumo. Hivi jamani, mnatuonaje? Mpaka tuongee nini sasa ili mjue kama mnatukera? Hivi kweli sisi Mwanza ni watu wa kuzidiwa na airport ya Arusha mjini ndogo, ile airport ndogo mnaweka mavio, mnaweka manini, sisi mnatuzungushia mabati? Hapana Profesa, niwaombe tufike mwisho. Moja ya sehemu yenye uchumi mkubwa kwenye mambo ya ndege ni Mwanza, lakini tunakuwa wa mwisho, tunazidiwa mpaka na ibada kuli batukubani. Mpaka tuongee nini sasa? Tuongee nini? Sehemu ambayo mnapeleka ndege moja kwa wiki, tunajenga majengo mazuri, tumejenga runway kubwa. Sehemu ambayo tunapeleka ndege mpaka Dreamliner, tunakaa tunaongea kitu hakifiki mwisho. Mnapanga mpango mwaka huu tunakuja tunapangua tena tunaweka mwingine tunapangua. Ni nini kimetokea mpaka mmemuondoa mkandarasi aliyekuwa pale? Ni nini? Mlizungusha mabati, tumeshindilia, tukaanza kung'oa vioo, sasa hivi vioo vinaanguka. Mkandarasi naye ametoa vitu. Jamani, fikeni mahala muone huruma. Na sisi ni kipande cha hii serikali na tuna uchangiaji mkubwa sana kwenye mapato ya hii nchi. Na sisi ndo tunaongoza kusafiri. Kanda ya Ziwa ndo tunaongoza kusafiri. Tumejenga mpaka uwanja wa Musoma tunazindua. Wa Mwanza ni story, ni swaga. Tukishuka pale na Dreamliner hamna hata pa kujikinga, wageni wanaroa na mvua. Au nani ameturoga kwenye uwanja wetu wa kanda ya Ziwa? Niombe sana tufikie mwisho, tunapopanga mipango ifike mwisho. Na profesa, kama na mwakani tena tukiwa hai, ukija tena na mpango wa 27, 26 ngapi? Tunaupiga chini. Sisi Tanzania hatuna shida na mpango na mawazo. Mawazo tunayo mengi sana. Sana tu. Mpaka na ziada na library tumeweka. Tatizo ni utekelezaji wa mpango wenyewe. Kila mwaka tunapanga vizuri, linapofika swala la utekelezaji tunatawanyika. Na mara nyingi waziri wa mpango anakuwa kivyake, waziri wa wizara nyingine hamzungumzi lugha moja kwenye kutekeleza huu mpango. Mipango inakuwa mizuri, lakini serikali mnakuwa hamuongei lugha moja. Natoa mfano wale mnaotoka Dar es Salaam. Sisi tulipanga vizuri, tutajenga barabara za mwendo kasi, tutajenga barabara za njia nne. Nyinyi mnaopita ile barabara ukishuka airport, niambieni mmefananisha na nchi gani ile barabara? Tunazunguka wote huko duniani. Nchi gani unatoka airport vizuri, ukishaingia barabara ya kwenda Posta, yani gari inaenda hautulii, inazunguka hivi inazunguka hivi, wakati huku mliacha eneo, mliacha eneo. Ni ramani mliitoa wapi ya njongi njongi hizo kona kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Na leo tunatengeneza kwenda mpaka Tegeta. Kwa hiyo chukua mfano mtu anayeishi Tegeta akitoka airport ya Dar es Salaam, zile kona unahesabu moja mpaka utafika Tegeta, kona 100. Concentration ya kustarehe kwenye gari hamna.
Huo mpango ulitengenezwa na nani? Mlijifunza wapi? He? Sasa mimi niwashauri sana ndugu zangu, kwa kweli tunafika mahala tunaona sasa kama hamzungumzi lugha moja. Ni vizuri tukawa na lugha moja, unapotengeneza mpango mshirikiane. Tunajenga leo barabara, baada ya wiki miezi miwili mitatu unaona tena wengine wanakata barabara, wanapitisha waya wa umeme, wanakata barabara, wanaweka mabomba. Jamani, he? Kwani kwenye mipango yenu hamjui kama huku kuna watu huku hakuna watu? Jamani, hii kitu tunafika mahala kushauri, kwa kweli mtaona kama tunawapinga, lakini ndugu zangu nyinyi hasa mliobahatika mainjinia na wasomi tuliowaamini kwenye mawizara, tengenezeni mpango wa pamoja, mshirikiane mnapotengeneza, kila mtu alete hitaji lake mnapotaka kutengeneza kitu kimoja. Lakini sio tunatupa hela leo, baada ya wiki moja tunakuta grenda zinalia, tunapitisha bomba la maji kupeleka kulia. Hili ni taifa la wasomi na sisi tunawaamini. Tengenezeni vitu vya kisomi kisomi, msitengeneze vitu vya bla bla. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuwa kwenye kamati ya nishati muda mrefu, tumeshauri kwenye madini kutoka tulikokuwa leo mwaka 2017, ukiangalia makusanyo yaliyokuwa yanakusanywa kwenye dhahabu, ukiangalia leo tunachangia 10%. Lakini kuna vitu tunazungumza leo, mwaka wa tatu tuko humu. Alikuja Waziri Mavunde hapa akasema Vision 2025 2030 tunanunua ndege tupime, eneo letu limepimwa 16%. Tumeimba kila siku. Leo mwaka wa tatu bado tunaoda ndege. Hii ndege inatengenezwa wapi? He? Tununue ndege ili tupime, tukusanye dhahabu. Nyinyi wenyewe mmeona mafanikio kutoka sifuri, leo tuna tani 17 ndani ya miezi 14. Ukiona ng'ombe anatoa maziwa, mlisha na majani ili maziwa yatoke mengi. Sasa tunakuwa tunapanga vitu halafu kukamilisha hamkamilishi. Sasa hii inakuwa kiukweli sio vizuri. Lakini nikuombe sana Profesa, wewe mimi nakuamini sana Profesa, na imani utaisimamia vizuri.
Taarifa.
Kuna taarifa Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa kaka yangu Msukuma, mtu bingwa wa jimbo la Geita. Nimpe tu taarifa kwenye kila alichokuwa nazungumza kuhusu madini. Mimi ndio mchimbaji mdogo katika nchi hii. Napenda kumpa tu taarifa kwamba juzi Waziri Mavunde, waziri makini wa Wizara ya Madini, amerusha ndege ya Barrick kwa ajili ya uanzishwaji wa kupima maeneo kwa ajili ya madini. Alikuwa hajapata hiyo.
Mheshimiwa, unaipokea taarifa hiyo?
Namkaribisha bungeni. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi sizungumzi ndege ya Barrick. Tunazungumza ndege ya serikali ya kwetu wenyewe. Hatuwezi kutumia ndege za kuazima watu. Kwa hiyo karibu na leo nakushukuru sana.
Katika mjadala huo huo, Msukuma ameishauri serikali kubadili mfumo wa uteuzi wa wenyeviti wa bodi katika taasisi za serikali kwa kuzingatia ushindani na umri, akieleza kuwa nafasi hizo zimekuwa zikitolewa kwa watumishi waliokwisha kustaafu badala ya watu wenye uwezo wa kusukuma taasisi mbele. Aidha, ametaja kuwa mwenyekiti wa bodi ni mbeba maono wa taasisi husika, hivyo ni muhimu nafasi hizo zikapewa watu wenye nguvu kazi na mawazo mapya ili kuongeza ufanisi, uwajibikaji na kasi ya utekelezaji wa maamuzi katika taasisi za umma.
Nimefurahi sana kusikia wenye viti wa bodi sasa wataingia kwa kushindana. Hili ni jambo zuri sana, na mimi leo ni kama mara ya nne nazungumza. Mwenyekiti wa bodi ndo mbeba maono. Sasa mara nyingi imekuwa kama cheo cha shukurani. Mtu anastaafu na miaka 70, kashindwa kufanya kazi vizuri akiwa kazini, ameshakuwa mstaafu, maisha amempiga kule, unamchagua tena unampa bodi. Hana anachopoteza na muda wake wa Mungu umeshafika miaka 70. Kwa hiyo anaenda pale kukaa tu na kusinzia, matokeo yake tunaanza kusumbuana. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, ninafurahi waingie kwa ushindani, lakini na umri pia. Mtu akishastaafu anatakiwa apumzike, mawazo mapya yaingie. Na mimi natoa mfano mmoja, tulipata mwenyekiti kwenye kamati yetu ya nishati Nyasao, ambaye sasa ni waziri wa ulinzi. Ni kijana, kapiga kazi vizuri, kapelekwa NSSF, kapiga kazi vizuri, leo waziri hapa. Sasa unachukua mtu amesha expire tena unamtundika kazi ya kuzurura, haiwezekani. Anataka kwenda akajiridhishe mradi, anataka kwenda sijui Liganga na Mchuchuma, ukiangalia hapa ana pingili zimechengana, basi anafanyia kazi kwenye simu. Mimi nadhani hili wazo ni zuri kabisa Mheshimiwa Waziri, kwamba Ipatikane hiyo kazi kwa ushindani, lakini pia na umri uweko kwamba tunashindana na watu wa design gani. Ukishindanisha watu wameshastaafu na uwezo, hawezi kukompiti na kijana wa miaka 45 katoka chuo kikuu, lakini ana mawazo mazuri. Kwa hiyo niombe sana hilo tuliweke kama ninavyoshauri.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.